Inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm. Allahumma la tada' li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala suqman illa shafaita wala aiban illa satarta wala rizqan illa basarta wala khawfan illa amanta wala su'an illa sarrafta wala hajatan hiya laka ridha waliya fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin, amin rabbal alamin. Ndugu zangu, katika hazina kubwa waliotuachia watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ni hazina ya dua, ni hazina ya namna gani kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahlul Bait kwa kupitia babu yao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
hawakuacha kitu katika kila jambo, wana maombi katika kila section, wana namna gani ya kumsemesha Mwenyezi Mungu katika section hiyo na katika jambo hilo. Hazina hii kubwa ya maombi kwa nini imekuwa nyingi kwa Ahlul Bait? Yani kwa nini wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait hawakupata taufiki ya kuwa na maombi mengi haya katika kila nyanja na katika kila upande? Huenda, wallahu a'lam, ni mazingira walioishi Ahlul Bait na wafuasi wao katika historia na katika taarikhi ndiyo ilikuwa chachu kubwa ya wao kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibara nyingine nzuri, katika dunia baada ya kuondoka Bwana Mtume, Ahlul Bait walikabiliwa na matatizo katika kila wakati, katika kila zama, mpaka zama hizi bado wafuasi wa Ahlul Bait kila walipo wanakabiliwa ni matatizo, wanakabiliwa ni muanat, wanakabiliwa na mabalaa, wanakabiliwa ni kila aina ya changamoto katika jamii yao. Huenda hii ikawa ni sababu kubwa ya Ahlul Bait kuweza kuwa na hazina kubwa kama hii. Ninapomsoma Sayyidi wa Maulaya Zainun lilabidin wa Sayyidun lisajidin Dhu Thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana huyu mtu mzito huyu ameishi kwenye kipindi cha utawala, dunia haijawahi kutawaliwa na mtu mchafu, mbaya, mkorofi kama mtu huyo. Ameishi kipindi cha Yazid ibn Muawiya. Kipindi cha Yazid ibn Muawiya ndiyo kipindi serikali ya Bani Umayya imekamata kisawasawa, ni super power. Kipindi hicho ndicho kipindi alichoishi al-Imam Zainul Abidin. Aliyaona yaliyotokea Karbala kwa macho yake mawili, akayaona yaliyotokea Madina Baada ya Yazidi kumaliza Karbala, jeshi lake akalielekeza Madina, likafanya mauaji ya kimbari kwa tabi'in, kwa watoto wa masahaba ndani ya ardhi ya Madina. Al-Imamu Sajjad, matukio hayo yanafanywa yeye yupo, ameishi zama hizo. Hivi unadhania ni kitu gani kingeweza kumuokoa mtu huyu isiyokuwa dua hizi na malalamiko haya ya kumlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo, wallahu a'lam, hazina kubwa tuliyokuwa nayo ya dua katika kila section, huenda sababu kubwa ni muanat, ni matatizo walioishi Ahlul Bait. Mtume sallallahu alayhi wa ali akawaachia silaha ya kupambana na matatizo hayo na mabalaa hayo. Silaha yenyewe ilikuwa ni dua. Ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Katika kila section utapata zipo dua, maimamu wakimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii niliyoisoma nyote mnaitambua, ni katika adhiya zinazosomwa baada ya swala ya adhuhuri. Zina maneno mazito, zina maneno ya kutisha. Lakini kabla ya kutafsiri chochote katika dua hii, nataka bado nibakie kwenye hii falsafa ya adhiya. Kwa nini haya maombi yamejaa kwa Ahlul Bait? Kwa nini katika kila section wafuasi wa Ahlul Bait na Ahlul Bait wameacha maombi? Matatizo yanayowakabili. Lakini swali la kujiuliza ni hili: kwa nini matatizo katika historia ya waelekee Mashia? Nyinyi mmeona baada tu ya kufariki Mtume, nas ya Ghadir Khum ambayo haina shaka, ambayo haina wasiwasi, hadithi ya vizito viwili, hakika mimi nimewaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait, ni katika hadithi ambazo hazina shaka. Lakini Mtume ameondoka duniani tu, Ahlul Bait wamekamatwa wakawekwa kando. Watu wakasema hatuna habari na nyinyi. Zikaletwa udhuru za kibinadamu, sio za kimungu, udhuru za kibinadamu zikaletwa, khilafa na wilaya ikasambaratishwa siku ya kwanza kabisa. Sasa cha kusikitisha ni hichi. Hebu angalia ile wilaya ilivyothibiti, angalia ile khilafa ilivyokuwa wazi, angalia lile gurupu la watu liliohudhuria siku ya Ghadir Khum, angalia wale watu waliokwenda kumpa bai'a Sayyiduna Ali, wakamwambia bakhin bakhin asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina, kuanzia leo wewe Ali ni kiongozi wangu na ni kiongozi wa waumini wanaume na kiongozi wa waumini wanawake. Habari zikatangaa zikafika kila mahala. Mwisho wa yote Ahlul Bait wakawachwa kando, wakapigwa teki. Ali akabakia bi abi wa ummi, hana mtu, ametelekezwa. Jamani, mbona alivyosema Mtume sivyo? Watu wakatengeneza uongozi wao wanaotaka wao, ule anaotaka Mtume watu wakawa hawana habari nao. Watu wakatengeneza wao wanavyoona wao. Ile idara ya Mtume alivyoitaka iwe la, watu wakaona kwamba tutengeneze idara yetu sisi. Bi abi wa ummi Aliyun akabakia katika muanat, katika uvumilivu wa kupita kiasi. Mwenyewe ukimsoma katika dua ya kutoa shakshaka zake utamuona ile hisia zake na kukosa amani kwake alikokuwa nako. Fasabartu Wa fil aini qadha wa fil halqi shaja ara turathi nahaba. Asema nikasubiri, lakini sina raha, sina amani. Naona hivi hivi haki ya mtume aliyonipangia watu wameichukua kama wanavyotaka wao. Ara turathi nahaba. Lakini mwenyewe anasema nikavumilia, nikasubiri, nikashuka chini, nikakaa nao watu, nikahudhuria nao Ijumaa, nikasali nao swala za jamaa, maahani wahani, pamoja na matatizo yaliyokuwepo. Hii ni muanat mwanzo mwanzo tu wa dawa. Result yake, natija yake, consequence yake ni athari ya Waislamu kutokutambua, au kwa ibara nyingine nzuri, kufutika idara administration katika Uislamu inatengenezeka vipi? Mpaka leo imefutika, haijulikani. Ikafutika. Leo hii ukiwa na serikali ya Kiislamu, serikali ya Kiislamu inatengenezwa vipi? Kwa sababu ya kutupa wilaya na khilafa kipindi cha Ali ikasambaratika. Leo hii hatujui nadhmu serikali ya Kiislamu inatengenezwa vipi. Kwa nini? Kwa sababu kule mwanzo khilafa na wilaya ilisambaratishwa ikagawanywa. Athari yake mpaka leo tunayo na tutaendelea kuwa nayo. Muanat, matatizo, balaa. Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
amefanya sulhu na makubaliano na maelewano ya peace, maelewano ya amani na mtu anayeitwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Wama adraka man huwa Muawiya. Lakini Imam Hasan hakuwa na budi kipindi hicho, lazima akae meza moja na Muawiya ili iwe ni salama ya kubakia Shi'atu Ali. Na lau al-Imam al-Hasan angetoka akapigana na Muawiya, angeuawa yeye kwanza, na wale Mashi'atu Ali waliobakia wote wangeuawa. Al-Imam al-Hasan akakubali matatizo na muanat ili watu wabakie katika salama na amani na maelewano. Kwenye maisha yake akaona Muawiya makubaliano yote waliyokubaliana, anasema tahta qadamayya hatain, yako chini ya miguu yangu miwili kwenye uhai wake. Kilipofika kipindi cha Abu Abdullah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, ikawa hakuna budi, lazima atoke ende akauawe, afe katika ardhi ya Karbala, ndiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah itaweza kusimama. In kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini.
Labbaika ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein.
Kama dini ya Muhammad haiwezi kusimama ila kwa mimi Hussein kuuawa, potolea mbali nikauawe, lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah iweze kusimama. Hussein akatoka akenda akauawa ili la ilaha illa Allah ibakie. Na lau sikuuawa kwa Hussein katika ardhi ya Karbala, leo hii kusinge kuwepo na la ilaha illa Allah, wala isinge kuwepo Muhammadur Rasulullah, na hii kusanyika yetu kwenye misikiti ya Ijumaa isinge kuwepo. Baada ya al-Imam Hussein matatizo makubwa yakafuatia. Waangalie a'immatu ahli albayt, lakini sitomsahau Sayyid wa Maulaya Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali,
Aliyekaa miaka isiyopungua 15 au zaidi ya 15 magerezani. Anatoka gereza hili anapelekwa gereza lile, mpaka baadhi ya vyanzo vya historia vinasema msikiti uliokuwepo Zanzibar wa Kizimkazi, hili neno Kizimkazi asili yake ni Musa al-Kadhim.
Wanasema kuna kiongozi wa Wairani, wao hawajui kama ni kiongozi wa Mashia. Kiongozi wa Wairani amewahi kuja hapa Kizimkazi akakaa hapa, ndio msikiti huu ukaitwa kwa jina la Musa al-Kadhim. Kwa hiyo Kizimkazi hii asili yake ni Musa al-Kadhim. Historia hii iwe ni sawa iwe si sawa, lakini inafundisha nini? Inafundisha muanat, matatizo yaliyowakumba Ahlul Bait katika historia, mpaka ikasemekana Musa al-Kadhim alikuwepo Zanzibar. Ndiyo dua hizi unazoziona. Ahlul Bait hawakuwa na budi isipokuwa kumwomba Mungu tu. Ad-du'a silahul katika kila section. Swali la pili muhimu, kwa nini haya matatizo ya wakumbe Ahlul Bait? Kwa nini haya mabalaa ya wakumbe wafuasi wa Ahlul Bait? Kwa nini? Bwana mmoja anaitwa Abul Faraj al-Asbahani ametengeneza kitabu kinaitwa Maqatilu Talibiyin. Kwenye kitabu hiki amekusanya majina ya wajukuu wa Ali, kizazi cha Ali, Ahlul Bait waliouawa. Amejaza kitabu kikubwa. Siri ya matatizo ya wafuasi wa Ahlul Bait ni nini? Siri hii ni muhimu, tutakapoijua sisi wafuasi wa Ahlul Bait leo hatutosumbuka hapa duniani. Ni muhimu sana siri hii kuijua. Sasa siri hii mimi nasema, kwanza, matatizo yaliyowakumba Ahlul Bait katika taarikhi na yanayoendelea kuwakumba na yataendelea kuwakumba. Sababu ya kwanza, Shi'atu Ali Muhammad, wafuasi wa Ahlul Bait, moja ya itikadi yao, wao wako dhidi ya dhulma. Hawakubali dhulma, hawakubali kumuona mtu anadhulumiwa. Ukisoma Al-Imam Sajjad katika dua zake anavyomuomba Mungu, Mungu yoyote ambaye nimemdhulumu mimi na sikumbuki, basi Mungu nisamehe. Dhulma, moja ya misingi ya tashayyu, moja ya misingi ya ushia ni dhiddu dhulm, ni dhidi ya dhulma. Na kilichomfanya Husaini auawe ilikuwa ni kupinga dhulma. Yazidi hawezi kututawala, muuaji mkubwa kama huyu hawezi kututawala, mtu asiyekuwa na habari na Uislamu kama Yazidi hawezi kuwa kiongozi wetu. Msingi huu wa Mashia waliokuwa nao abra tarikh na katika historia ndio uliowaletea matatizo kusimama dhidi ya dhulma. Ashahidu Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, Zaid ibn Ali, shahidi huyu aliyetolewa bishara ni riwayat zikamwambia Zaidi, wewe utatoka kupinga dhulma na utauawa na utasulubiwa mbele za kanisa la Kufa. Yoyote atakayeangalia aibu yako Mungu atamtia motoni. Zaidi huyu akatoka kweli dhidi ya dhulma, akauawa. Na alipouawa Mwenyezi Mungu akamtuma baibui kwenda kuziba aibu yake Zaid ibn Ali. Mwanawe au ndugu yake Isa, yeye alikwenda akajificha mpaka akaificha familia yake, akawa hajulikani nasabu yake mpaka siku ya kufa, ndiyo akaandika wasia kwamba jamani, mimi ni mtu fulani, dhidi ya dhulma. Akina Hasan Zakia na wengineo waliokimbia kutoka Hijaz wakaja mpaka Africa, wakatengeneza dola, Daulatul Adarisa na madola mengineyo.
Wote hawa ni kwa sababu walikuwa dhidi ya dhulma. Kwa hivyo Mashia, wafuasi wa Ahlul Bait, kama hawatokubali kumuona mtu anadhulumiwa na wakanyamaza kimya, watakuwa katika salama. Lakini watakapomuona mtu anadhulumiwa wakanyanyua sauti zao dhidi ya dhulma, wajue watakuwa katika matatizo kama walivyokuwa maimamu wao.
Hayhata minna dhilla.
La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil karim. Mashia, hili ni moja ya matatizo makubwa yaliyowaletea mabalaa: kusimama dhidi ya dhulma, kutokubali kumuona mtu anadhulumiwa alafu wakanyamaza kimya. Hili jambo la kwanza kwa haraka haraka lililoleta muanat kwa Ahlul Bait mwanzo, na likaleta muanat kwa wafuasi wa Ahlul Bait katika taarikhi na katika historia. Jambo la pili muhimu na zito, moja ya itikadi ya Bwana Mtume na Ahlul Baiti na wafuasi wao ni baraa, baraatun min al-mushriki, baraatun min Allahi wa rasulih. Baraa. Nini maana ya baraa? Ndugu zangu, baraa sio kulaani, yani sio kusimama ukamlani fulani aliyedhul. Baraa ni misdaq, ni moja katika masadiki, yani ni moja ya aina za baraa. Lakini baraa ni nini? Baraa ni kitendo cha mimi kama Muislamu kumwamini Mungu huyu mmoja tu na kuto kumshirikisha Mungu huyo na aina zozote za waungu wengine, na kuto kumshirikisha na aina yoyote ya masanamu, na kumwabudu yeye mmoja na kuto kuabudu sanamu lolote, liwe sanamu la kibinadamu, liwe sanamu la mawe. Maana kuna masanamu aina mbili, kuna masanamu ya kibinadamu na kuna masanamu ya mawe. Haya yote yanaabudiwa. Kwa hiyo baraa ni mimi kupinga ya kwamba anayepasa kuabudiwa ni Mungu mmoja tu, si mwingine, na kutokuabudu aina yoyote ya sanamu, liwe ni sanamu la mbao, liwe la miti, liwe ni sanamu la mwanadamu. Itikadi hii Al-Imamu Sadiq bi abi wa ummi salawatullahi wa salamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasikitika na anahuzunika, anasema Bani Umayya katika historia waliwafundisha watu tauhid, lakini hawakuwafundisha watu shirki ni nini. Imamu anasikitika kwamba watu hawakusomeshwa shirki ni nini, walisomeshwa tu tauhid, kumpwekesha Mungu mmoja. Ama shirki ni nini, hili halikusomeshwa. Kwa nini? Kwa sababu katika serikali ya Bani Umayya moja ya nguzo zake ilikuwa ni kuabudu masanamu yasiyokuwa ya miti, yasiyokuwa ya mawe. Bani Umayya wao sio walikuwa viongozi tu, la, wao waliabudiwa. Waliabudiwa vipi? Walitoa maelekezo ambayo ni kinyume na Qur'an na sunna ya Bwana Mtume, lakini umma ulifanyaje? Umma ulitii, umma ulifuata. Hii ni ibada. Ndiyo pale zikawekwa itikadi nyingi unazosoma kwenye vitabu.
Itikadi nyingi tu zikawekwa na tukasomeshwa. Kwa mfano, katika itikadi zilizowekwa tuliwekewa ya kwamba heri na shari inatoka kwa Mungu, khairihi wa sharrihi min Allah, ubaya uzuri wote unatoka kwa Mungu. Shari ni nini? Yaani mimi leo, Mwenyezi Mungu awakinge nyote na awahafidhi, lakini leo kama utafanya dhambi kubwa, naudhu billahi minaz zina, utakwenda kufanya kitendo kichafu cha zinaa, hiyo ni shari. Kwa hiyo ni Mungu, inatoka kwake hiyo Mungu. Na wewe ukifanya bidii ukaamka saa 10 ukenda ukasali salatu laili, hilo linatoka kwa Mungu vile vile. Hivyo ndivyo walivyofunzwa watu, yakawa ni mafunzo hayo. Kwa hiyo ikawa lazima utolewe nyongo ili uwe safi, ufanyiwe operation, yaani moyo wako utolewe ukoshwe, wewe ndio utakuwa salama salimini. Sasa mafunzo haya hii ni ibada. Sasa haya yalikuwa ni masanamu, lakini masanamu ya miili, sio masanamu ya mawe. Sasa baraa maana yake ni nini? Baraa ni hata masanamu haya kuyapinga na kuto kuyakubali. Kwa hivyo Shiatu Ali hawakuwa katika salama duniani katika historia, kwa sababu wao walikuwa dhidi ya waliokuwa wanajiita ni miungu na ni wanadamu na wapo duniani. Hawa walikuwa hawakubali, na mifano iko mingi. Nakumbuka mfano mmoja, Ibn Abbas, kipindi cha mmoja katika watawala, yuko katika ibada ya hija, anapiga talbia kwa nguvu. Mtu mmoja akamwambia, mfalme amekataza. Akamwambia, sisi tunaijua suna ya Mtume, hakuna mtu anaweza kutufunza suna ya Mtume. Hakuna mtu yeye anaweza kuja kutufunza suna ya Mtume. Angalia virozo hivyo shekhe. Hata suna ya Mtume iliingiliwa, watawala wakawa wanaweka wao amri zao na taratibu zao wanazozipenda, na watu wakafanya, na watu wakafuata. Sasa itikadi ya baraa, ndugu zangu, si kukaa tu na kuchukua tasbihi na kuanza kumlani shetani, kumlani sijui fulani fulani na fulani. La, baraa ni itikadi ya kivitendo, kumpinga, kuto kumkubali, kutangaza dhidi ya sanamu la kibinadamu ambalo wanadamu wanaliabudu. Haya ndiyo yaliyowaletea matatizo Shiatu Ali Muhammad katika historia. Na Mashia msimamo huu wakiwa nao katika historia, wakiwa nao wajue watakumbana. Sasa ili usikumbane na matatizo, huu Shia uuache tu, sawa sawa. Yani hili napenda niliseme nieleweke vizuri. Yani asije Shia akakaa akaona kwamba yeye kwa kuwa anakula niazi na anapiga kifua kwa ajili ya Hussein, na anapiga kifua na analia, akimaliza hapo anasoma dua analala, kwamba yuko katika salama na amani. La, hayuko katika salama na amani. Muda wa kuwa ana itikadi ya baraa, ana itikadi dhidi ya dhulma, ana itikadi ya kwamba itikadi yangu mimi niko dhidi ya kila dhulma, niko dhidi ya kila anayeabudiwa duniani, hata awe na nguvu za namna gani, hayuko katika amani. Jambo la mwisho nimalizie kwa haraka haraka, litakalowatia matatizo Mashia katika historia na lililowatia Mashia katika historia ni msimamo, istiqama. Mashia wana tofauti mno na wasiokuwa Mashia. Wafuasi wa Ahlul Bait wana tofauti kubwa na wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait. Moja ya sifa yao ni msimamo, istiqama.
Wa an law istaqamu ala tariqa, istiqama, msimamo wa dini. Mmeona nyinyi ndugu zetu mashia wasiokuwa Waswahili wanaposafiri kwenda Canada, kwenda Marekani, kwenda nchi za Ulaya, hata wao watatu, lakini Hussein ibn Ali Karbala wataibeba majumbani mwao, Hussein ibn Ali akumbukwe na atajwe. Huu ni msimamo, hii ni istiqama, ndiyo iliyobakisha dini yao na tashayui yao. Ahlul Bait au Mashia waangalie misimamo yao. Sisi tumefundishwa kutoka ni wadogo, hii hadithi mpaka leo naikumbuka. Umri wangu wakati huo labda miaka 8 7 hivi, tumefundishwa hadithi inasema kana Rasulullahi la yusafihu nisa, Mtume alikuwa hawapi mikono wanawake. Mtume alikuwa hawapi mikono wanawake. Tumelelewa hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na hadithi hiyo. Waangalie viongozi wa Mashia duniani popote wanapokuwepo, hawako tayari kutoa mikono yao kumpa mwanamke. Si kwamba hawamheshimu mwanamke, la, ni taratibu za Kiislamu kwamba mwanamume hampi mkono mwanamke. Kwa hiyo huwapate viongozi wetu ametoa mkono anampa mwanamke, ala, atamsalimia kwa heshima nzuri tu, inni la usafihu nisa. Sinto msahau hapa Sheikh Rafsanjani kwenye miaka ya 80 aliwahi kutembelea nchi za Africa, na vile vile al-Imam al-Khamenei katika miaka hiyo. Sote tumeona katika nchi alizopita Sheikh Rafsanjani ilikuwa ni Kenya. Hakukubali Sheikh Rafsanjani kumpa mkono mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ya msimamo wa kidini. Na tumeona Sheikh Ruhani, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na tumemuona al-Imam al-Khamenei miaka ya 80 alipokwenda Zimbabwe. Misimamo kama hii ndiyo inayowaletea matatizo Mashia na wafuasi wa Ahlul Bait. Kwa hiyo wafuasi wa Ahlul Bait mtambue, mkae mkijua, siku mkiacha istiqama. Nakumbuka kule mpaka meza za katika misafara ya al-Imam al-Khamenei na Sheikh Ruhani, pombe haikuruhusiwa kukaa kwenye meza, haikuruhusiwa kwa sababu katika Uislamu ni haram kukaa katika meza ya pombe. Na nadhania mmepokea malalamiko yaliyotokea Italy kwa sababu ya upokezi wa rais huyu wa Kiislamu mfuasi wa Ahlul Bait. Kwa misimamo hii, istiqama hii ndiyo inayowaleteeni matatizo Mashia. Na mwisho nataka niwaambieni Mashia, mtambue hili waziwazi kwamba kuipenda Irani si matatizo. Kuipenda Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, hili Mashia halitowaleteni matatizo. Kumpenda Sayyid Ali Khamenei, hili Mashia halina matatizo. Sayyid Ali Khamenei ni marja, na sisi Mashia lazima tuwe na marja. Hili wala halina matatizo. Huwa baadhi ya watu huenda wakawa na hofu hofu kwenye ndugu zetu Mashia, wakawa wanaona sisi tukiipenda Irani, tukiitaja Irani sisi kuipenda Irani si matatizo, wala kumpenda al-Imamu al-Khamenei si matatizo, si matatizo, wala kuitetea nadharia ya wilaya, wilayatul faqih si matatizo. Nadharia ya wilayatul faqih kuitetea na kusema ndiyo nadharia sahihi ya kwamba kila jamii iwe na msemaji wake, na hata Watanzania wanahitajia msemaji wao kama Waislamu. Hii nadharia haina matatizo, nadharia nzuri tu.
Labbaik ya Imam, labbaik ya Imam, labbaik ya Imam, labbaik ya Imam.
Kwa Mashia Tanzania wana shekhe mmoja, huyo ndiyo msemaji wao. Jambo zuri, mbona kila mtu analitamani eti. Na ndio maana kuna BAKWATA. BAKWATA kwa ajili ya nini? Ili mufti awe ndiyo msemaji wa Tanzania masuni. Mashia vile vile wanahitajia msemaji wao. Ili ni jambo zuri, wala na matatizo. Na ndiyo maana ya wilaya. Haya hayatowaleteeni matatizo. Yatakayowaleteeni matatizo ni haya niliyoyasema. Mkiwa na msimamo wa dini yenu mtapata matatizo. Mkisimama dhidi ya maadui wa Mungu ambao leo ndio wanaitawala dunia na wanataka kila mtu awatii, hao mkikubali kuwapinga mtakuwa kwenye matatizo. Mkikubali kubakia na msimamo wa Ahlul Bait ambao ndio umewaletea matatizo katika historia ya kusimama dhidi ya dhulma, hapo mtapata matatizo. Hapo ndio kwenye matatizo. Na ninayo mifano mingi tu ya kuthibitisha kwamba Mashia wameuawa sehemu tofauti na wala hawana mahusiano na Irani na wala hawana mahusiano na Khamenei. Leo Mashia wanauawa kila siku Pakistani. Pakistani wana uhusiano na Khamenei. Pakistani, India, Mashia wanakufa mara kwa mara huko. Wameuawa, hawana mahusiano na Irani wala hawana nadharia wilayatul faqihi wala hawamkalidi Khamenei, lakini wameuawa. Tumeona Uganda, Dr. Abdul Qadir, Mwenyezi Mungu amrehemu, amepigwa risasi na ameuawa. Dr. Abdul Qadir hana mahusiano na Irani wala hajui wilayatul faqihi wala hajui wilayatul fuqaha, ameuawa. Sheikh Nimri ambaye leo hii tunakumbuka 40 yake kutoka ameuawa. Sheikh Nimri, Mwenyezi Mungu amrehemu na amfufue pamoja na mashuhada wa Karbala. Sheikh Nimri ni mwanafunzi wa Ayatullah Mudarrisi, kwa ibara nyingine ni mtu wa Said Shirazi, lakini amefanyaje? Ameuawa pale. Hana mahusiano na wilayatul faqih wala hana mahusiano na Irani wala hasemi labbaika ya Khamenei, lakini amefanyaje? Amechinjwa. Tumeona hapa. Kosa lake ni nini? Mambo matatu haya Mashia mkiwa nayo ndiyo hatari kwenu, na wala msije mkaambiwa hatari ni nyinyi kubeba nadharia ya wilaya kwamba muwe na msemaji katika ardhi ya Tanzania ambayo ndiyo asili ya tashayu na ndiyo asili ya Uislamu. Naomba salawatu kubwa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa dawa ni nini kwa nyinyi Mashia? Hamna dawa nyingine, ni dua. Ad-du'a silahul, muombeni Mungu. Mimi nashangaa ninapomsoma Zainul Abidin, Shekhe, kipindi cha Yazid, Zainul Abidin ameweza kukaa msikitini akasomesha. Leo tukarithi Sahifatu Sajadia imetokea msikiti wa Madina, ambaye gavana wake ni gavana wa Yazid. Nashangaa huyu mzee alikuwa na utendaji wa aina gani? Risalatul Huquq iko mikononi mwetu leo. Kipindi hicho dawa ilikuwa ni dua, ad-du'a silahul